Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana katika somo la kwanza la kujifunza majina na sifa na viunganisho, majina ya vitu vya Arabu. Kipengele cha kwanza tunaanza na kitabu. Kitabu, maana ya kitabu ni nini? Tafasiri yake ni kitabu. Kipengele cha pili tunakuja daftaru. Tafasiri ya kidaftaru ni nini? Maana yake tafasiri ni daftari. Tunakuja kwenye kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasema kalamun. Kalamu ni maana ya kalamu ni tafasiri yake Kiswahili inaitwa kalamu. Kalamu. Tunakuja kwenye kipengele cha nne, ma kitabu. Tafasiri ya ma kitabu ni nini? Kwa Kiswahili dawati. Kwa Kiswahili dawati. Sawa. Tunakuja kurusiyun. Kurusiyun tafasiri yake kiti. Tafasiri ya kurusiyun ni kiti kwa Kiswahili. Sawa. Tunakuja kwenye kipengele cha tano. Cha tano unaitwa sudukun. Sudukun maana tafasiri ya Kiswahili inaitwa sanduku, maana yake sanduku au box. Sawa. Tunakuja kipengele cha sita. Kipengele cha sita kinasema mikasu. Tafasiri ya mikasu ni nini? Maana yake ni mkasi. Maana yake ni mkasi. Tunakuja kipengele cha saba, hasubun. Kipengele cha saba hasubun. Hasubun yani ni kinakishi au kompyuta kwa Kiswahili. Tunakuja kwenye kipengele cha nane, babuni. Babuni ni mlango. Ukisikia babuni manake ni mlango. Asanteni sana kama mmenisikiliza, kama nimekosea sehemu fulani mashehe wakubwa watanikosoa, lakini kikubwa ni kuzingatia haya masomo ambayo nimeyatoa hapa. Tumeenda kwenye vipengele saba. Tukirudi tena tunaendelea na vipengele vingine muhimu tuizingatie, na maana tutaenda na tutafika kwenye viunganisho. Hapa tunataja vitu ambavyo kuna vipo vya kutaja, lakini tutaenda kwenye viunganisho kama hivi kitabuni. Unajibu na tukifika kwenye viunganisho na ukiambiwa mani hadha, hadha kitabun, yani maana yake hii haya, mani hadha, hiki ni nini? Hadha kitabun, hiki ni kitabu. Wa kurusiyu, wa wewe ni mkasi. Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na msikose kusubscribe na kupata ujumbe.